Ubaya au uzuri wa mitandao ya kijamii siku zote huwa inahifadhi kumbukumbu ya kile ambacho uliwahi kukisema, kiwe kizuri au kiwe kibaya, basi mitandao huwa inahifadhi zile kumbukumbu ambazo pengine uliwahi kuziongea, ili tu siku zingine usilete changamoto. Tumekuwa tukiona baadhi ya watu wakiibuka na kuikataa video au clip ambazo waliwahi kuzizungumza. Mmoja wao ni Clam Vevo, aliwahi kuzungumza kwamba since hajaweza kutoka na hajaweza kuwa maarufu kama ambavyo yupo sasa hivi, aliwahi kutamani kuwa na alionekana ni shabiki namba moja wa Diamond Platnumz, na aliwahi kusema kwamba pengine hata ingekuwa yeye ni mwanamke basi angeweza kumzalia mtoto, kitu ambacho sio sahihi kabisa kwa mwanaume kuweza kuzungumza hivi, lakini alizungumza hivyo na alikuja kukataa kwamba sio yeye, ni AI tu ambayo watu wamejaribu kutengeneza ile video. Ikumbuke kwamba kila mmoja kwenye maisha haya amekuwa akitamani kuweza kupata mafanikio, na mtu ambaye anamtazama kama kioo ambaye anafanikiwa zaidi basi ni Diamond Platnumz, au sio bana? Hebu tutupilie mbali story hiyo ya mwanamuziki wa Bongo Flava hapa Tanzania ambaye of course amekuwa akipitia hali ngumu sana ya kimaisha kwa sasa. Ikumbuke kwamba jamaa amekuwa akifilisika na amekuwa akipitia moments tofauti tofauti, nzuri, mbaya, lakini kwa sasa amekuwa akipitia moja kati ya situation ambayo inakuwa inaeleza ubaya sana. Watu wengi wa karibu wameshindwa kumsaidia na kila mmoja ameendelea na harakati zake kama ambavyo alitakiwa kuweza kufanya. Ishi kubwa ni kwamba jamaa sasa hivi anakumbwa na sakata la kutokuweza kulipa kodi pale mjengoni kwake. Hata ukiangalia lebo yake sasa hivi imekuwa haijasaini msanii kwa miaka mingi sana, lakini ambao wameshaweza kutoka ni wengi. Kwa hiyo out imekuwa ni nyingi, lakini in imekuwa wachache. Na ukija kuangalia watu wanadai kwamba sasa hivi hata ule uwezo wa kuweza kusimamia wasanii kama ambavyo alikuwa anaweza kusimamia before na wakasimama strong, ni kama uwezo huo umepotea hivi. Ukija kuangalia alivyokuwa anamtambulisha Harmonize, uwezo ulikuwa ni mkubwa sana, promotion ilikuwa ni kubwa, hata the way ambavyo ya Harmonize alipokelewa na mashabiki nayo ilikuwa ni kiu kubwa zaidi, lakini sasa hivi ni kama jamaa ameshindwa kusimamia wasanii wake na haongezi tena msanii mwingine kwa kuhofia atashindwa kummanage, kwa sababu sasa hivi anadaiwa kodi zaidi ya dola 100,000 kwenye mjengo ambao anaumiliki, na hivyo redio ya Wasafi FM haifanyi kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo watu wanajiuliza ni matengenezo ambayo yanafanyika au kuna kitu ambacho kipo nyuma ya panzia. Nyuma ya story hii ni kwamba pengine redio hiyo tayari imeshaweza kupigwa mnada, na tunakumbuka kwamba wafanyakazi wote waliweza kuaga, kwa maana kwamba waliweza kupewa thank you na kuweza kuondoka, lakini cha kushangaza ni kwamba hakuna hata mmoja ambaye ameweza kupewa shavu kwenye redio nyingine. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba pengine kuna siri iko nyuma ya panzia kwenye hii story ambayo ya redio ya Wasafi FM. Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida tu unakuja kugundua kwamba Diamond sio kuweza kufika kwenye hatua kama hii. Hii inaonyesha kabisa dhahiri shahiri muziki wake umezidi kupungua, na huku wengine wakisema kwamba hata muziki wake uliweza kubustiwa baada ya kukutana na Puff Daddy kutoka Marekani, ambaye amekuwa kama daraja la watu wengi kuweza kufanikiwa na kuwa kuna maarufu ukubwa zaidi huko duniani. Hii ni kitu ambacho hata wewe pia kitakushangaza, pengine kinaweza kikakuacha njia panda. Kwa nini imeweza kutokea hali kama hii na imeweza kutokea katika kipindi hiki baada ya kuweza kufanya mambo kadha wa kadha kwenye muziki wake wa Bongo Flava. Wengi wanajiuliza, ina maana Diamond Platnumz amekuwa na nyota hafifu kiasi hichi ambacho anakuwa nayo, kwa sababu tunatambua kwamba jamaa jina lake ni kubwa zaidi na angeweza kusaidiwa na hata na makampuni makubwa ambayo yamempa uambasada, kwa mfano Serengeti, kwa mfano Pepsi, ambapo amekuwa akimpa ubalozi wa kutangaza biashara zao. Lakini changamoto hii inamface na mtu wake wa karibu wote wameweza kumkimbia. Watu wanaamini kwamba binadamu wanakuwa na wewe kwenye nyakati nzuri tu, nyakati zote mbaya ambazo unakuwa unapitia nyakati ngumu, basi wanakuwa wanakukwepa, wanakukimbia kabisa, wanaenda mbali na wewe. Ndio kitu pekee ambacho unakuja kugundua kwa wanadamu wengi kwa sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuishi na watu kwa upendo, kikubwa ni kujua kwamba duniani uko.
Peke yako. Watu huwa wanaangalia nini ambacho wanakihitaji kwa wakati sahihi na wakati wa kitu ambacho wanakihitaji kutokea kwako. Kwa hiyo watavyokuja kukifata tu wataondoka wote, ndio kitu ambacho kinamkuta Diamond sasa hivi. Sasa kaka wa karibu wa Diamond Platnumz Ricardo Momo akazungumza jana kupitia interview ambayo aliifanya. Watu wengi wanasema kwamba watu wengi kwenye familia ya Diamond wanamtegemea Diamond ili aweze kuishi maisha yao, lakini Ricardo Momo akazungumza akasema kwamba Diamond huwa anakaa na watu ambao wanampa faida, yani wewe uwe na faida kwenye maisha yake, then anaweza kukusaidia kwa sababu anaamini hata wewe unaweza kumsaidia kwenye muziki wake au kwenye kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea au kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo anakuja kugundua kwamba jinsi ambavyo maisha yanazidi kwenda, watu wa karibu siku zote ndio ambao wanakuwa wanazidi kukuangusha. Kitu ambacho amepitia tusingetegemea jamaa angeweza kuhandle kwa miaka yote, kwa kipindi cha muda mrefu hivi angeshaweza kusaidia.